Yanapofanya kazi hayo mambo, ndipo inakuja hata mauti ya mwilini. Haiwi mauti ya rohoni tu, inakuja na mauti ya mwilini. Inakuwa si mauti ya mwili tu, inakuja pia mauti ya vitu vinavyohusiana na mwanadamu huyo. Inaweza ikawa mauti ya ndoa yake, inaweza ikawa mauti ya uchumi wake, inaweza ikawa mauti ya akili yake, inaweza ikawa mauti ya kingine chochote kinachomhusu. Chochote kile kinapokuwa kinazuiwa kustawi na kukua, hiyo ni mauti. Na vyote alivyoviumba Mungu viliwekewa uwezo wa kuongezeka, uwezo wa kukua, uwezo wa kuzaana. Lakini dhambi ilipoingia, hayo mambo yakaharibiwa, kukawekwa kanuni ya kushindwa. Unaona, hiyo ni kanuni ya mauti, ni kanuni ya uharibifu. Sasa neno la Mungu hapa limesema Yesu yeye alikuja azitangue dhambi. Na alizitangua namna gani? Kwa dhabihu. Azitangue kwa dhabihu, kwa dhabihu ya nafsi yake. Ina maana nafsi yake ilifanyika dhabihu kwa Mungu ili wewe na mimi, dhambi iliyokuwa inatukandamiza, iliyokuwa inanena mambo fulani kwa Mungu, ifutwe, ifanywe kana kwamba hatukuifanya, ifanywe kana kwamba haiko. Halafu Mungu atutangaze kuwa hatuna hatia. Na kwa sababu ametangaza kwamba hatuna hatia, basi manyapara waliokuwa wanatutesa kwenye gereza tulilowekwa wanakosa nguvu, kwa maana dhambi imetanguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye alikuja azitangue dhambi. Nitazungumza sana dhabihu ya nafsi ya Yesu tunavyoendelea kesho. Utaona umuhimu na hatari ya mtu mwingine yeyote anayetafuta eti kumpendeza Mungu kwa mambo yake mwenyewe akitarajia atamfurahisha Mungu. Haiwezekani, na hilo jambo halipo. Tutaona kwa nini ni muhimu iweko dhabihu ya Yesu Kristo. Kwa sababu ya muda nadhani nitafanya kesho, lakini hebu tuendelee mstari ule wa 28. Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka, neno hilo linajirudia tena, dhabihu, sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi, azichukue dhambi. Kwa hiyo Yesu alizichukua dhambi. Kama wewe una mzigo, nikiuchukua maana yake hautakuwa nao tena. Yesu alikuja azichukue dhambi kutoka katika maisha ya wanadamu. Na Mtume Yohana akiwa anaandika kwenye kitabu chake anasema, mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwenye Yohana sura ya kwanza na mstari wa 29, mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu Kristo alichukua dhambi ya ulimwengu. Na nataka nizungumze hilo, linaeleweka ukitafsiri kutokea katika mambo yaliyokuwa yanatokea wakati wa Agano la Kale. Wakati wa Agano la Kale, dhambi haikuondolewa kwa kondoo tu mmoja kuchinjwa. Alikuweko kondoo mwingine aliyeitwa mbuzi wa Azazeli. Huyu ni mbuzi ambaye alikuwa anaachwa aende porini kwa niaba ya taifa. Anaenda kusikojulikana, aliitwa mbuzi wa Azazeli. Anaenda huko kwa maana ameichukua dhambi iende katika bahari ya usahaulifu wa Mungu, in the ocean of his forgetfulness, ili kwamba dhambi iwe kana kwamba haikufanyika. Mnyama hakuchinjwa tu, alikuweko na mwingine aliyechukua dhambi ya taifa, Akaachwa kwenda kusikojulikana, katika jangwa, katika misitu, katika nyika, akiwa ameichukua dhambi. Huyu Yesu wa Nazareti si tu kondoo aliyekuwa dhabihu ya kufanya dhambi iwe imehukumiwa, lakini pia alikuwa ndiyo yule mbuzi wa Azazeli aichukuaye dhambi na kuiondoa isiwepo tena katikati ya watu wa Mungu. Hebu sema amina. Yeye anaichukua dhambi. Hebu angalia tena waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 5. Usisahau somo letu, mauti imemezwa kwa kushinda. Na huku kushinda tunakokuangalia ni kushinda tulikopokea kupitia Yesu Kristo. Sio kushinda kwetu wenyewe kwanza. Baadaye tunapokuwa tumepokea tunaanza na sisi kushinda. Biblia inazungumza hapa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 5. Anasema nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Mstari wa 4 unasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Wengi wakisikia neno uasi hawaelewi sana, kwa sababu uasi una namna nyingi. Lakini originally, kama tulivyokuwa tunafundishwa asubuhi, originally uasi ni pale mwanadamu alivyochagua, nitaishi nitakavyo, nitaishi nijuavyo, tofauti na ambavyo mwanzo alikuwa anaishi atakavyo aliyemuumba. Alikuwa anaishi sivyo anavyojua, ila ajuavyo Mungu. Kwa hiyo alingoja Mungu aseme kipi ni sawa na kipi sio sawa, na kila alichosema sio sawa kwa Adamu kilikuwa sio sawa, alichosema sawa kwa Adamu kilikuwa sawa. Lakini baada ya kuchagua kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Adamu, maana yake mwanadamu wote ni pamoja na sisi, tukachagua kuamua wenyewe kipi ni chema. Hata kama Mungu amesema ni kibaya, mimi nikisema ni chema, basi nimeamua. Huo ndio uasi. Mungu akisema hicho acha, nikiona mimi kinanipendeza ninafanya. Huo ndio uasi. Kuishi bila kumtegemea Mungu, bila kujali Mungu anataka nini, bila kujali matakwa ya Mungu, kuishi kwa mapenzi yako mwenyewe. Hata sasa mpendwa, hili ni jambo ambalo naliona kwamba watu wengine hata kama wako makanisani hawajali sana mapenzi ya Mungu. Wanaangalia watakacho, wanaangalia mioyo yao inatakaje. Hiyo ni hatari. Ni lazima uishi atakavyo Mungu. Na unajuaje Mungu anavyotaka? Unajua Mungu anavyotaka kupitia neno la Mungu, kupitia maandiko matakatifu, hii iitwayo Biblia, kwa sababu vitabu vya dini viko vingi, lakini neno la kweli ambalo linamfunua Yesu Kristo ni hii Biblia. Sasa unapokuwa unajua matakwa ya Mungu kupitia maandiko matakatifu, ukaamua kuyafuata, hapo wewe haupo katika uasi. Lakini unapokuwa unaishi utakavyo, unajua maandiko yanasemaje, lakini unaishi unavyotaka. Unajua Mungu amekataza nini, wewe unaishi hata katika hayo ambayo anasema hapana. Hapo unakuwa katika uasi, na uasi ndio unaokuwa unaleta mauti. Lakini neno la Mungu limesema, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Kwa hiyo kama Yesu amekuja na kweli akafanya alichokuwa ametaka kufanya, Basi tunajua kupitia Yesu Kristo dhambi yangu na dhambi yako zimeondolewa. Na kama dhambi zimeondolewa, basi tujue na matokeo ya dhambi hizo pia yameondolewa. Kwa sababu turudi katika kitabu cha Warumi. Turudi kwenye kitabu cha Warumi tulichoanza nacho, sura ya 5, Warumi mstari wa 12, neno la Mungu likasema. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Turuke mstari wa 14, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Mstari wa 17 anasema, mstari wa 16, wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Haya maneno yanazungumza juu ya mamlaka ambayo Adamu alipoteza na jinsi ilivyorejeshwa katika maisha ya mwanadamu. Lakini kabla tujaenda huko, hebu tuangalie anachokisema kingine ambacho nacho ni msingi wa andiko hilo. Anasema kwamba Adamu alifanya dhambi akaleta mauti, lakini akaja Yesu ambaye yeye ni zawadi tuliyopewa. Yeye badala ya kutenda dhambi alitenda haki, na kwa sababu ya haki yake basi kuna kitu tunapomkubali kinakuja upande wetu. Maana yeye kama Adamu alivyoleta mauti, huyu Yesu ameleta uzima. Na tunapompokea, tunapomkubali, basi kile kilichokuwa kwake kinakuja kwetu. Kama ilivyokuwa kwa Adamu, mauti ikaja kwetu, ndivyo ilivyo kupitia Yesu, haki inakuja kwetu. Kama dhambi inaleta mauti, haki inaleta uzima. Huyu Yesu ambaye tunamwamini, hapa ndipo anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki, yani zawadi ya haki tunayoipata kwa imani, watatawala katika uzima. Dhambi ilileta mauti katawala, lakini haki imeleta uzima utawale, na wewe unatawala pamoja na Yesu katika huo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu tuangalie kitu kingine cha ziada kabla hatujaenda mbele zaidi kwenye somo letu. Ninaendelea kukuonyesha vile ambavyo Yesu ameiondoa dhambi katika maisha yetu, na kupitia kuiondoa dhambi katika maisha yetu, huko ndiko kuliko kumezwa kwa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndiko kuliko kumezwa kwa mauti, mauti isiwe na nguvu tena katika maisha yetu. Tumeona amezitangua dhambi, tumeona pia ameziondoa, tumeona pia ameziondoa, na mashahidi wawili wathibitishe kitu. Tumeona sehemu zaidi ya moja. Sasa neno linasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8, katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 3, hebu ona, maana Yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Unajua Biblia ijitafsiri yenyewe. Yesu hakuwa na dhambi, lakini alichukua mwili unaofanana na miili ya wanadamu wenye dhambi, lakini yeye hakuwa na dhambi. Maana tumeona kwenye ile andiko tulilosoma la waraka wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5, ndani mwake hamna dhambi. Yesu hakuna dhambi ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyo ambaye hakuna dhambi ndani mwake alikuwa na mwili ule ule ambao mwanadamu huyu anaonekana anashindwa kuifuata sheria ya Mungu. Kwa huo mwili wake ni mwili wa dhambi, ni mwili ambao una mbegu ya uasi. Yesu Kristo akaja akiwa na mwili wa mwanadamu lakini usio na mbegu ya uasi. Yeye Biblia inasemaje? Anasema kwamba na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Sasa kabla ya hapo ni kwamba ni suala la wokovu mbeleni, faida ya wokovu, lakini kabla ya hapo ngoja nikuonyeshe. Inamaanisha hivi, Yesu Kristo angeweza kabisa katika ule mwili wake. Unaona, kwa kuwa alikuwa amepata mwili, ni kweli ni mwili usiokuwa na dhambi, lakini wa namna ile ile kama wa mwanadamu mwingine yeyote, wewe na mimi. Ule mwili unaonisababisha niwe na wivu, ule mwili unaonisababisha niwe na tamaa, ule mwili unaonisababisha niwe na hasira nipigane, ule mwili unaonisababisha niwe na akili za ajabu ajabu nipigane na watu, ule mwili, yeye hakuwa na mwili wa kwamba ulikuwa na hizo mbegu za uasi, lakini ni mwili ule ule. Kwa sababu ni mwili ule ule, aliishi katika maisha ya wanadamu haya haya, lakini yeye hakuruhusu huo mwili utende dhambi. Na kwa kuwa hakuruhusu mwili huo utende dhambi, ina maana alihukumu dhambi ndani ya mwili wake. Kabla hajafanya dhabihu ya msalabani, Yesu alishahukumu dhambi ndani ya mwili wake, kwa sababu ni mwili ambao ungeweza kutenda dhambi, lakini huo huo mwili wa mwanadamu, yeye akaishi katika dunia hii, katika mazingira haya haya, katikati ya watu waovu, wakorofi, watu wachoyo, watu wenye mambo mengi, wenye matusi, wenye vitu hila nini. Lakini yeye hakuruhusu mwili wake uende katika dhambi, akaishi maisha ya utakatifu. Ina maana akaihukumu dhambi kwenye ule mwili ambao mimi huwa nasema huu mwili wangu ni mdhaifu, nafanya hayo kwa sababu ya udhaifu wangu, nafanya hayo Mungu anajua. Yaani unajua mazingira alivyokuwa, mwanamke mwenyewe alikuwa mzuri, ndio maana nikaanguka, maisha yenyewe yalikuwa magumu, sikuwa na pesa, nikashawishika ili kupata pesa, nikashawishika ili kupata ajira. Katika mwili ule ule Yesu yeye hakutenda dhambi. Kwa hiyo akaihukumu dhambi katika mwili wake. Na kwa sababu yeye aliishi bila dhambi, basi hicho kinahesabiwa kwetu kwa njia ya imani. Tunapewa hiyo, yeye aliyotembea bila dhambi inahesabiwa juu yetu. Kwa lugha ya Kiingereza wanatumia neno his righteousness was imputed on us. Inahesabiwa juu yetu. Na sasa Baada ya kuwa wewe sasa umeokoka, hicho alichofanya Yesu kinahamishwa kwenye maisha yako. Unaanza kwa utashi wako kuwa unakataa kuruhusu mwili wako kwenda katika dhambi ambayo uliendea kabla ya kuamini. Hapo mwili wako nao unaanza kuwa na namna kama ambayo Bwana Yesu alikuwa nayo, ambayo yenyewe wewe unaipata kwa njia ya kuipokea kwa imani. Kinakuwa ni kipawa ulichokipokea, kipawa cha haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni muhimu kuona hapo kwamba kwa njia ya kutenda hayo mambo ya haki, Bwana Yesu alifanyaje? Alihukumu dhambi. Lakini kwa namna hiyo hiyo ndipo anasema maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi. Unaona, hayo maagizo ya Torati yanatimizwa ndani yetu sisi kupitia kutimizwa ndani ya Yesu, kwamba katika Yesu yalitimilizwa yote in fullness, haikuvunjwa Torati yoyote. Unavyoamini inahamishwa hiyo haki, inakuja juu yako. Unaona, Warumi sura ya 3 mstari wa 21 mpaka wa 25 unasema maneno hayo. Warumi sura ya 3 mstari wa 21, Biblia inasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirishwa pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno ni mengi na yana vitu vingi sana hapo, kanuni nyingi sana za rohoni. Lakini kama nilivyosema, nataka nizungumze kwa lugha nyepesi uweze kuelewa. Hapa anazungumza hivi kwamba watu wote walikuwa ni wenye dhambi. Wote. Ni muhimu sana hicho uelewe. Ni watu wengine wanasema Mariamu alikingiwa dhambi ya asili. Hata Mariamu ni mwenye dhambi. Watu wengine wanasema labda papa sijui nini, hata papa ni mwenye dhambi. Hata mimi bila Yesu na kuiamini dhabihu ya Yesu msalabani ni mwenye dhambi. Kila mtu, awe tajiri awe maskini, awe wa mjini awe wa kijijini, amesoma hajasoma, ni mzungu ni mweusi, wote wametenda dhambi. Sasa ili wawe wenye haki, wanaipata haki ile haki ya Yesu. Hiyo haki ya Yesu ndiyo inayohesabiwa upande wetu. Kama ambavyo dhambi yetu ilichukuliwa ikaanza kuhesabiwa kwa Yesu, ndiyo maana akafa msalabani. Alikufa msalabani kwa kuchukua dhambi yako na kuchukua dhambi yangu, kwa kuchukua dhambi ya wanadamu wote akawa nayo msalabani. Kwa kuchukua laana ya watu wote akawa nayo msalabani. Laana zote zikaondolewa katika maisha ya wanadamu, akawa nazo msalabani. Na kwa sababu yake yeye, wale wanaomwamini wanahesabiwa haki bure kwa imani katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hoja inayofuata itakuwa ndefu, naomba tuishie hapa. Najua kuna wengine wanatoka mbali, ili tusiwaweke sana. Kesho nitaanzia hapo, usisahau kwamba ni namna gani sasa huyu Yesu aliyekuwa mwenye haki anasababisha Mimi niliyekuwa mwenye dhambi, niliyekataliwa, ambaye tayari nilikuwa kwenye hukumu ya mauti, ambaye tayari nilishatengwa na Mungu, nirejeshwe kwenye ushirika na Mungu, hukumu ifutwe juu yangu, halafu nipewe nguvu ya kuishi maisha yasiyokuwa ya dhambi. Ni namna gani? Na hapo ndiko kutakakokuwa na nguvu ya mauti kumezwa katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nitakuwa nazungumza hicho. Nitakuwa nazungumza juu ya mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu, ni mwanadamu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo tumeshasoma hapo tayari, upatanisho kupitia Yesu Kristo. Sasa ukishapatanishwa na Mungu, inakuwa ni rahisi kuzungumza naye, inakuwa ni rahisi kuwa na ushirika naye, na kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupokea yeye alivyo juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ndio wokovu. Wana wa Mungu, watu wengine wanajiwekea kwenye masheria mengi, hata mengine inaweza kawa ni masheria mazuri, lakini wanadhani hizo sheria ndizo zinazowapa nafasi ya kumwona Mungu. Dini nyingi sana, acha zingine, hii ya Ukristo, wako watu wana sheria nyingi, wanadhani kwa namna hiyo ndio watampata Mungu. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamejiwekea sheria nyingi, tunaita katika theology asceticism. Ni sheria za kujitesa, ili kupitia kujitesa huko wapate kibali mbele za Mungu. Wanapomwona mtu mwingine anaishi kwa kuamini tu neno la Mungu, wanahesabu kana kwamba hajaokoka, wanahesabu kana kwamba huyu mtu hajaamini. Lakini uko upande wa pili mwingine wa wale ambao wamesema kwa sababu ni neema wanaishi vyovyote. Hiyo nayo ni uongo. Kuwa kwamba umemwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wako haikupi ruhusa ya kuishi maisha ya licentiousness, ukawa kama vile una leseni ya kuishi katika dhambi. Ujue unapotea. Wokovu tunapata kwa neema, lakini baada ya kuupata kwa neema tunaishi maisha ya haki hiyo ambayo tumepewa kwa imani, sasa tunaitenda kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mwenye haki lazima ajitakase. Huko ndiko kuliko na kumezwa kwa mauti. Tutaendelea vizuri sana, naamini utanielewa na kweli ya Mungu itafanya kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Gloria wakati huu sasa atakuombea. Hapo tusimame. Tusimame. Gloria, hebu njoo waombee wapendwa. Mama atamalizia. Rama shakanto na rama kusika terebekosina. Rikatora babosika. Njoo huku juu. Shakanta na rama kusinda rebekama ilabo. Robo sika terebeko shanta na rama kusinda. Rikataria rabakushaka na ramayanda. Remende rebekama ilabo. Riba koshakanta na ramakusinda. Shakanta na ramakusinda rebekama ilabo. Robo sika terebeko shakanta na ramakusinda. Yemento riarabakoshakanta na ikatoria rabakusinda.
Keria masanda ria koria mashaka ria koria. Tunyanyue mikono yetu juu. Tuko katika wiki ya Pasaka tukikumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu ameongea mambo makubwa juu ya nguvu ambayo Kristo ametujalia kwa njia ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa tu ni kuamini kwamba lile neno tunalopewa mahali hapa, unapolichukua katika imani, linakwenda kubadilisha sehemu ya maisha yako. Warumi 8 mstari wa 11 inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu Ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Nguvu ambayo ilimfufua Yesu Kristo kutoka kwenye wafu ni nguvu hiyo hiyo ambayo iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu hiyo ambayo ilimfufua Yesu Kristo inayotenda kazi ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo amini kwamba lile neno linalotoka mahali hapa linakwenda kuzaa, kwa sababu ile nguvu iko ndani yako. Unachotakiwa ni kusimama katika imani ya hili neno linalotamkwa mahali hapa, na utauona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako juu, mwambie Yesu. Ongea na Yesu Kristo. Mwambie wiki hii nikaone nguvu yako ya ufufuo katika maisha yangu. Sema na Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu, nguvu ile ambayo ulimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu, nikaione wiki hii, nikauone mkono wako, nikaone nguvu hiyo katika kazi yangu, nikaione hiyo nguvu katika biashara, nikaione hiyo nguvu katika familia yangu. Amini ya kwamba tunapokumbuka ufufuo wa Yesu Kristo, wiki hii unakwenda kufufuka na kila haja ya moyo wako unakwenda kupokea, unakwenda kupata.
Oh, ndare abaseka ntare abakure aba. Oh, ndare abaseka maraba. Randore abakure aba.
Wewe amini ya kwamba Mungu ameshafanya.
Roko moshantare ama.
Kwa njia ya msalaba tumeshajaliwa vyote.
Randore abaseka maraba. Ramara kantare aba.
Hiyo nguvu iko ndani yako.
Roko morandore abaseka.
Hiyo nguvu iko ndani yako.
Rakantare abaseka maraba.
Unachotakiwa ni kuamini tu.
Robobo shantare abakure aba.
Wakati Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake ya kwamba nguvu imenitoka, yule mwanamke alipomshika pindo, Yesu alisema nguvu imenitoka.
Rondore abasaka maraba. Randore abasakantare abara. Randore abasika maraba. Randore abara kamaraba.
Ni Yesu Kristo alitamka nguvu imemtoka ambayo ilikuwa ndani yake.
Randore abasika maraba. Rakantare abakure aba. Oh, ndare abakure aba.
Na neno la Mungu linasema ni nguvu ile ile inayofanya kazi ndani yetu.
Oh, ndare abasakantare aba. Randore abakure aba. Randore aba. Randore abara abara.
Unachotakiwa ni kuamini ili uweze kuitoa hiyo nguvu na uone matokeo kwenye maisha yako.
Randore abasaka maraba rama. Randore abasaka maraba rama.
Mwambie Yesu asante kwa nguvu yako itendayo kazi ndani yangu.
Randore abara abara. Randore abakure abara randore aba.
Mwambie Yesu asante kwa nguvu ya ufufuo ambayo iko ndani yangu.
Randore abasaka maraba. Randore amakure aba. Randore abasaka maraba rama.
Katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninasema asante kwa nguvu ya ufufuo ambayo iko ndani yetu.
Randore abara kamaraba raba. Randore abara abara kamara. Randore abara abara amara.
Tunapokumbuka kufa na kufufuka kwako wiki hii, Baba, ukatende kwa ajili ya kila mmoja.
Rakamara abara kantare aba. Randore abasakantare abaraba. Rondore ababora kamaraba.
Nguvu hiyo ikatoke kwa ajili ya kazi zetu.
Randore abasakantare abaseka.
Nguvu hiyo ikatoke kwa ajili ya biashara zetu.
Randore abakore abaseka. Rendore abakore abakantare aba.
Nguvu hiyo ikatoke na kutenda kwa ajili ya ndoa zetu.
Randore abakore abare kamaraba.
Nguvu hiyo ikatoke na kutenda kwa ajili ya kila eneo la maisha yetu.
Ondare abasakantare abaseka. Randore abasakamaraba. Randore abakure abakantare aba.
Katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
Randore ababora kamaraba.
Yokoria masende karia mashanda, yokure mesende koria mashaka, yekeria masanda koria masaka, yokoria mashekeria koria.
Remora kamaraba seka. Randore abaseka maraba kamaraba. Randore abaseka maraba seka maraba. Ondare ababora baraba. Rondore abakore aba.
Ninaiamsha nguvu ya ufufuo iliyoko ndani yako.
Noraba kamaraba. Rondore.